Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa WPP Online TV. Karibu katika mwendelezo wa elimu ya kimahusiano. Katika siku ya leo nitapenda kukujuza njia 8 za kuweza kuziepuka ili kuepuka ugomvi katika mahusiano, ndoa au familia. Na katika hili utakuwa na mimi Raphael Steven, Baba Afrika, nikikujuza. Karibu tuwe sote. Katika hali hii siwezi nikazungumza naye kwa sababu huenda labda ana uchovu wa kazi, ana stress za hapa na pale, pengine labda uko kazini mambo hayajaenda poa. Kwa hivyo ni vyema zaidi kusoma uhalisia ama muonekano wa mwenza wako, mume ama mke wako katika familia. Hii itakurahisishia basi kuweza kuepuka ugomvi wa hapa na pale katika mahusiano. Njia ya pili ni kuepuka sana kumuudhi ama kumkasirisha mpenzi wako ama mume au mke wako. Na kama tunavyojua basi mtu akikasirika, kuna watu wengine huweza kuchukua maamuzi ambayo sio mazuri na wala sio rafiki kabisa na mahusiano yetu. Kwa hivyo tuepuke zaidi swala zima la kuwakasirisha ama kuwaudhi wapenzi wetu, waume zetu ama wake zetu kwa ujumla, kwani hii itaturahisishia basi kuweza kutambua ni thamani gani basi tulionayo katika familia. Hii itaturahisishia pia katika kuepuka ugomvi wa hapa na pale ambao utaweza kutokea. Njia ya tatu ni kujua nini basi mpenzi wako anapenda na kipi ambacho hakipendi, kwa sababu baada ya kuepuka kumuudhi ama kumkasirisha mpenzi wako, lazima uweze kujua nini anapenda na kipi ambacho hapendi, kwa sababu baadhi yetu tumekuwa hatujui kwamba mpenzi wangu ni nini hasa katika mahusiano ama katika ndoa, jambo ambalo linatufanya tukose ule ukaribu zaidi na wenza wetu. Na hapo hapo pia ni kujua nini ambacho hapendi. Jambo hili litakurahisishia kabisa swala zima la kuweza kuepuka ugomvi wa hapa na pale, kwa sababu utajua ni nini mpenzi wangu anapenda na nini na ni kipi basi mpenzi wangu ambacho hapendi. Hii itaepusha sana swala zima la ugomvi, na pengine iwe tu ni faida, kwa sababu ukishajua basi ni nini ambacho basi anapenda, of course hii itakuwa ni solution na kuweza kujua kwamba mpenzi wangu akiwa katika hali hii hapa, nikifanya kitu hiki hapa ataweza kukipenda. Iwe tu ni faida basi ya kuweza kujua ni vitu gani basi ambavyo anapenda sana, ili wakati ambapo basi ukiona modi yake imebadilika, basi unaweza kuvitumia ili kuweza kuepuka swala zima la ugomvi katika mahusiano ama familia. Na njia yetu ya nne, mpenzi mtazamaji, ni kuepuka kuwa muongo katika jambo lolote kati yenu. Kama tunavyojua katika mahusiano mengi sana ya ndoa au ya familia, swala zima la uongo huwa linakuwa siku hadi siku, na ni chanzo kikubwa sana cha ugomvi ndani ya familia. Sasa hii pia imekuwa ni jambo kubwa sana ambalo basi linazua ugomvi katika familia. Kwa hivyo na pia tuweze kuwa wakweli kwa wenza wetu, kwa sababu uongo husababisha mahusiano kuvunjika ama ndoa kuvunjika, kwa sababu mbali na hapo husababisha mwenza wako ama mpenzi wako ama mume au mke wako kukosa matumaini na wewe. Yaani anakosa ile imani.
ya mahusiano na wewe. Sasa katika swala hilo basi, kama ikitokea mkishindwa kuelewana, mmoja kati yenu atashindwa kumwelewa mwenzie. Kwa hivyo ni vyema zaidi kuepuka kuwa muongo katika jambo lolote ambalo liko kati yenu. Njia ya tano ni kukubali kukosolewa katika hali fulani katika mahusiano. Siku hizi katika mahusiano, baadhi yetu hatupendi kukosolewa. Hatupendi kukosolewa kwa sababu labda kwa vile mimi ni mwanaume, labda mimi ndo kichwa cha familia, mimi ndo kiongozi wa familia, kwa hivyo basi mimi siwezi nikakosolewa, au kwa vile mimi ni mwanamke basi siwezi nikakosolewa. No. Ukiwa katika mahusiano ama ukiwa katika ndoa au familia, jitahidi kukubali kukosolewa katika hali yoyote, kwa sababu ni njia pekee ya kuweza kuepuka ugomvi katika familia, kwa sababu ukikubali kukosolewa ni unakubali kwamba utabadilika. Yes, utakubali kubadilika na yale yaliyopita basi hutoweza kuyarudia, na kuahidi basi kuwa huru kwa mwenza wako ama kwa mpenzi wako au kwa mume au mke wako. Sasa tujitahidi kukubali kukosolewa katika hali fulani katika mahusiano, kwa sababu ni njia ambayo basi inatufanya tuweze kuepuka ugomvi katika familia au katika ndoa zetu. Njia ya sita ambayo basi ukiweza kuitumia unaweza kuepuka suala zima la ugomvi katika familia au mahusiano ni kuepuka ushauri usio na tija kwako. Tunajua tuna marafiki, tuna ndugu, tuna jamaa ambao basi wanatupatia ushauri. Tuna ushauri ule ambao unajenga na tuna ushauri ule ambaye unabomoa. Na ushauri ambao nauzungumzia hapa ni ushauri ambao hauna tija, ule ambao unaona kabisa ushauri huu niliopewa unaweza ukavunja mahusiano yangu ama ukavunja ndoa yangu pasipo wewe kujua. Kwa hivyo basi, ili kuepuka hili swala, ni vyema basi kama ikitokea umekosana na mpenzi wako, mume ama mke wako, jitahidi kukaa chini na kuweza kuzungumza naye. Hii itawafanya nyie kuweza kuzungumza makosa ambayo basi mmeweza kukoseana, kwa sababu swala zima la kwenda kuomba ushauri kwa watu, unaweza ukapata ushauri ambao hauna tija, ambao basi unaweza ukabomoa mahusiano. Kama sio kubomoa, basi unaweza ukaharibu kabisa na ukavunja mahusiano yako ya ndoa. Njia nyingine ya saba, panapobidi jishushe chini na kuomba msamaha ama kuomba radhi. Katika swala zima la kujishusha, na si mwanaume tu kwamba we ni kichwa cha familia ama we ndio mwanaume kwamba huwezi ukajishusha. Kujishusha sio kujidhalilisha kwa mpenzi wako ama kujifedhehesha. No, ni vyema zaidi kulifanya kwa sababu inaokoa zaidi mahusiano yako, ndoa yako, pengine hata familia yako. Kwa hivyo panapobidi jishushe chini kama umekosea, kama nilivyosema hapo awali. Kubali kukosolewa. Sasa katika kukubali kukosolewa, pia kama kweli umekosa, jishushe chini, muombe msamaha mpenzi wako, mume wangu, mke wangu, tafadhali naomba unisamehe, haikuwa kusudio langu kuweza kufanya haya, lakini nimekiri kosa hili, naomba unisamehe. Na kiukweli sidhani kama njia hii ukiweza kuifanya mpenzi wako hataweza kukuelewa. Nina imani kuwa 95% kama sio 100 ataweza kukuelewa. Hizo 5 Zitabaki labda kukuweza kukufikiria kwa sababu pengine maumivu ya makosa ambayo basi labda yametendeka, yeye kuridhia kutoa msamaha huo na kubaki maybe hisia zimemkaa sana na kuweza kulia au kufanyaje, lakini hilo lisikupe tabu sana wala lisikupe mawazo. Cha msingi, panapobidi jishushe chini na kuomba msamaha. Hiyo itakurahisishia zaidi na kukusababisha basi kuepuka ugomvi katika mahusiano, familia au hata katika ndoa zetu. Njia yetu ya nane, mpenzi mtazamaji, ni kujua umuhimu wa mahusiano au ndoa ya kwako au familia na kutimiza majukumu yako. Hapa ndio sehemu ya mwisho basi ambapo huwa kunakuwa kuna tofauti na sintofahamu, kwa sababu ni wachache sana katika mahusiano ambao basi wanajua umuhimu wa mwenza wake ama mwanandoa wake na halikadhalika katika kutimiza majukumu. Sasa nyumba nyingi za kimahusiano huwa zinakuwa na migogoro sana, hasa hasa pale ambapo katika mahusiano ama katika ndoa au familia mmoja kati yao wakiacha kutimiza majukumu ambayo basi waliweza kula kiapo nayo. Ninaweza nikawa na waacha wale ambao wako katika mahusiano, lakini wao pia wana majukumu katika mahusiano, kwa sababu sio tu wale ambao walioingia kwenye ndoa ama walioko katika familia, bali hata wale ambao wako katika mahusiano ya kawaida. Jua una jukumu zima la kuweza kuzijali hisia za mpenzi wako, kujua umuhimu wa mpenzi wako, halikadhalika kumtia moyo katika mafanikio yake. Sasa pale ambapo hatuwezi tukatambua umuhimu huu na majukumu haya, basi tunaweza tukajikuta tunazua ugomvi katika mahusiano yetu, katika ndoa zetu ama familia zetu. Lakini pia katika swala zima la ndoa, kama we ni baba, basi timiza majukumu yako. Hakikisha nyumbani umeacha kama ni hela matumizi, hakikisha umeacha, hakikisha mke yuko salama, hakikisha watoto umewaona na umewajulia hali, hakikisha hali ya usalama wa nyumba uko sawa kabla hujaenda katika majukumu yako ya kila siku. Lakini pia kwa wanawake wetu katika mahusiano yetu, katika familia zetu, ndoa au mahusiano yetu, tujitahidi kutunza familia, kuangalia watoto tutapokuwa nyumbani, kuhakikisha wamekula vizuri na kuhakikisha hali ya nyumba imekaa vizuri. Kwa hivyo ni vizuri zaidi basi kuweza kutimiza majukumu yetu ya kila siku. Natumaini umeweza kujifunza mambo mengi sana, mpenzi mtazamaji wa WPP Online TV. Kumbuka comment yako ni ya muhimu sana. Drop comment yako hapo chini, nawe ukiweza kunijuza ni njia gani basi ambazo unaweza kuzitumia ili kuhakikisha basi unaepuka ugomvi katika mahusiano, familia au katika ndoa. Lakini pia unaweza kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Raphael Steven Baba Africa. Lakini pia kwa blog yetu pamoja na web page yetu nzuri kabisa ya Washa Penzi Pevu kupitia Facebook page pamoja na Instagram, tunapatikana vizuri kabisa. Panapo majaliwa tukutane tena wakati mwingine.